Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Tayib, ndugu zangu, tunaendelea na darsa yetu ya 10 katika sehemu hii ya lugha ya Kiarabu. Darsa ya 10 baada ya kuimaliza katika upande wa tarjama, tunaendelea katika upande wa tamarin, mazoezi. Yaqulu sahibu alkitab, anasema mwenye kitabu hiki, tamarinu mazoezi, tamarinu mazoezi, tamarinu mazoezi. Mazoezi haya ni mazuri sana kwa mtu ambaye aliyekuwa anapenda lugha ya Kiarabu kujifundisha. Anatakiwa haya mazoezi, hasa zoezi la kwanza, anatakiwa aliingize katika moyo wake kwanza kwa kulipenda, moja, mbili, kwa kulikariri katika usomaji. Asome sentensi hizi za maswali, azisome kwa mara nyingi sana mpaka zikae, na ikiwezekana awe pamoja na mwenziwe, wawe wanaulizana pamoja na kujibu. Na majibu si sharti tu yatokane kwenye kitabu, majibu wajibu kwa namna walivyoelewa. Unaweza kumuuliza mwenziwe kwa namna anavyomjua na yeye akajibu kwa namna alivyoelewa. Darasa hii ya 10. Zoezi namba 1, ajiba anil asilati al-atiyati, jibu maswali yafuatayo. Ajiba anil asilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Kama ni mwanamke utamwambia ajibi, jibu. Kama mwanamume utamwambia ajib, jibu. Tayib, swali la kwanza, masmuka, masmuka, min aina anta, ma lughatuka, aina abuka, aina ummuka, alaka akhun, alaka ukhtun, أعندك سيارة، أعندك دراجة، أعندك قلم، أعندك دفتر، أبوك تاجر، من أين محمد، ما لغته، أين أبوه، أين أمه، من أين حمزة، ما لغته، أين أبوه، أين زينب، أين زوجها، أزوجها مدرس. Maswali yote haya maana yake tunazielewa. Kwa hiyo cha msingi ni kukariri tu yale maswali na kuweza kumuuliza mwenzio, na mara nyingi unaweza ukahifadhi yote maswali 22 haya na ukafunika kitabu ukamuuliza mwenzio akajibu kwa mujibu yeye alivyoelewa. Masmuka, min aina anta, ma lughatuka, aina abuka, aina ummuka, alaka akhun, alaka ukhtun, a'indaka sayyara, a'indaka daraja, a'indaka qalamun, a'indaka daftarun, abuka tajirun, min aina Muhammad, ma lughatuhu, aina abuhu, aina ummuhu, min aina Hamza, ma lughatuhu, aina abuhu, aina Zainab, aina zawjuha, azawjuha mudarrisun. Masmuka, kuulizwa masmuka, ismi Muhammadun. Min aina anta, ana min Tanzania. Min aina anta, ana min Tanzania. Unatoka wapi wewe? Mimi kutoka Tanzania. Ma lughatuha, lugha yako ni ipi? Lugha yako ni lugha gani? Ma lughatuka, lughati sawahiliyatu. Ma lughatuka, lughati sawahiliyatu. Lugha yangu ni ya Kiswahili. Baada ya kusema lughati al-arabiyya, kwa hiyo si Mwarabu, wewe sema kwa lugha yako uliyokuwa nayo, lughati sawahili, mimi kutoka Tanzania na lugha yangu ni Kiswahili. Ma lughatuka, lughati sawahiliyatu. Ma lughatuka, lughati as-sawahiliyatu, lugha yangu ni ya Kiswahili. Aina abuka, kwa hiyo yako, abi fil madinati nabawiyya, abi fi Libya, abi fi Kenya, abi fi Afrika, abi fi Uganda au Uganda, abi fi Amerika, abi. Kwa hiyo unajibu kuulizwa, unajibu kutokana na ulivyoulizwa. Aina abuka, yuko wapi baba yako? Abi fi, alafu nataja eneo ambalo yeye yuko. Abi fi Kenya, baba yangu yupo Kenya. Abi fi Libya, baba yangu yuko Libya. Abi fi Tanzania, baba yangu yupo hapa hapa Tanzania. Abi na kuendelea. Aina ummuka, yuko wapi mama yako? Ummi aidan, ummi aidan fi Tanzania, ummi aidan fi Amerika, ummi aidan fi Hindi. Kule alikokuwa baba yako, basi kama mama yako pia naye yuko kule kule, utajibu aidan, utasema aidan. Ummi aidan fi Libya, mama yangu pia yuko Libya, mama yangu pia yuko Libya. Alaka akhun, unaye kaka? Naam, utasema ndio. Li akhun, ninaye kaka, sio indi na wala sio aindaka akhun. Alaka akhun, unaye kaka? Naam, li akhun, ndio ninaye kaka. Alaka ukhtun, unaye dada? Naam, ndio. Li ukhtun, ninaye dada. Au li ukhtun wahidatun, Naye dada mmoja. Aindaka sayaratun, unayo gari? Naam, ndiyo. Indi sayara, ndio ninayo gari. Ninayo gari. Kama utakataa utasema la, hapana. Ma indi sayara, la, hapana. Ma indi sayara. Aindaka daraja, unayo baskeli? Naam, ndiyo. Indi daraja, ninayo baiskeli. Au la, hapana. Ma indi daraja, sina baskeli. Indaka qalamun, je, unayo kalamu? Naam, ndiyo. Indi qalamun, ninayo kalamu. Au ma, la, hapana. Ma indi qalamun, sina kalamu. Indaka daftarun, indaka daftarun, je, unalo daftari? La, hapana. Ma indi daftarun. Au naam, ndiyo. Indi daftarun, nayo daftari. Abuka tajirun, je, baba yako ni mfanyabiashara? Abuka tajirun, je, baba yako ni mfanyabiashara? Naam, ndiyo. Abi tajirun, baba yangu ni mfanyabiashara. Au naam, ndiyo. Huwa tajir, utajibu kwa dhamiri huwa tajirun, yeye ni mfanyabiashara. Indaka daftarun, abuka tajirun. Min aina Muhammad, Muhammad ni kutoka wapi? Muhammadun huwa min al-Yaban, au huwa min as-Sin, au huwa min Tanzania, au huwa. Majibu kwa dhamiri ya huwa, kwa sababu jina limeshatajwa tayari, min aina Muhammadun. Kwa hiyo utajibu huwa. Si mbaya ukitaja na Muhammad, Muhammadun, Muhammadun fil Hindi, Muhammadun, Muhammad min al-Hindi, kwa sababu amekuuliza min, hakusema aina Muhammadun, amesema min aina. Kwa hiyo utavyojibu lazima min iwepo kwenye jawabu lako. Muhammadun aidan min al-Hindi, au huwa min al-Yaban, au huwa min Libya, au huwa min Kenya. Lazima min iwepo kutokana na namna ulivyoulizwa. Ma lughatuhu, ipi lugha yake? Hiyo ni third person, ni second, ni dhamiri ya nafsi ya tatu. Ma lughatuhu, ipi lugha yake? Kwa hiyo ukijibu utasema lughatuhu al-urdiyatu, lughatuhu sawahiliyatu. Inategemea na Muhammadi ni mtu wa nchi gani na anatumia lugha gani. Aina abuhu, yuko wapi baba yake? Aina ummuhu, yuko wapi mama yake? Min aina Hamza, yuko wapi Hamza? Ma lughatuhu? Aina abuhu? Aina Zainab, yupo wapi Zainab? Kwa hiyo Zainab ukijibu utasema min aina Zainab, yupo wapi Zainab? Tuelewane, kuna tofauti baina ya aina Zainab na min aina Zainab. Kama ukiulizwa aina Zainab, yupo wapi Zainab, unataja eneo aliko. Na ukiulizwa min aina Zainab, yupo wapi Zainab, utataja kule anakotoka, anatoka wapi. Kwa hiyo lazima katika lugha ya Kiarabu, katika majibu ya min aina Zainab kuwe na jawabu la min. Aina Zainab, yupo wapi Zainab? Hiya fil maktaba, hiya fil maahadi, hiya fil madrasa, hiya fi Tanzania, hiya fi Libya, hiya fi Filipin. Aina Zainab. Na ukiulizwa min aina Zainab, hiya min, unaweka min mbele, hiya min Tanzania, hiya min Amerika, hiya min London, hiya min Uruba. Aina zawjuha, yuko wapi mumewe? Azawjuha mudarrisun, je, mumewe ni mwalimu? Kwa sema naam, hiya huwa mudarrisun. Angalia namna ya kujibu. Aina zawjuha, yuko wapi zawju yake, yuko wapi mumewe? Zawjuha fi, tunasema zawjuha fi almamlakati alarabiyya as-saudiyya. Azawjuha mudarrisun, naam huwa mudarrisun, sio hiya mudarrisun. Aliyeuliziwa hapo ni mumewe ni nani, anafanya kazi gani? Azawjuha mudarrisun, naam huwa mudarrisun. Kwa hiyo haya maswali yanatakiwa kuyakariri mara kwa mara na kuweza kujibu. Swali namba 2 ama zoezi namba 2, dhaa fil faraghi fi ma yali dhamira, weka katika sehemu iliyokuwa wazi, weka dhamiri kiwakilishia jina hu na ha, hali ya kuwa tayari limeshaungana na jina jingine. Hadhihi albintu talibatun, hadhihi albintu talibatun, huyu binti ni mwanafunzi wa kike. Ismu Zainab. Kwa hiyo utaunganisha ismuhu au ismuha, sawa sawa ni ismuha Zainab. Muhammadun tabibun wabnu muhandisun, utasema wabnuhu wa ibnuha, sema wabnuhu kwa sababu ni Muhammad ndio aliyesifiwa kuwa ni daktari. Kwa hiyo wabnuhu muhandisun, na mwanawe ni muhandis, ni mkandarasi ama ni injinia. Hadha ar-rajulu tajirun kabirun, huyu mtu ni mfanyabiashara mkubwa ambaye mtu mwenyewe anayekusudi mwanamume. Utasema ismuhu au ismuha, ismuhu Abdullah. Aminatu fil ghurfati wa ummu fil matbakhi, utasema ummuhu au ummuha, utasema wa ummuha fil matbakhi, na mama yake yupo jikoni. Aishatu tabibatun wa ukhtuha mumarridatun, Aisha ni daktari na dada yake ni muuguzi au ni nas au nesi. Kharaja Muhammadun min alfasli wa kharaja ma'ahu zamilu Wa kharaja ma'ahu zamilu, utasema zamiluhu au zamiluha. Kharaja Muhammadun, ametoka Muhammad, min alfasli, kutoka darasani. Wa kharaja ma'ahu, utasema zamiluhu, na ametoka pamoja na yeye rafiki yake. Hati khamsata as'ilatin wa ajwibatin kalmithali alati, lete maswali matano na majawabu matano kama mfano ufuatao. Natakiwa hapa ulete maswali matano kama mfano utakaokuja atakaokuletea na majawabu matano kama mfano utakaokuja ambao atakuletea. Kwa maana jibu, uliza na jibu kama alivyokupa mfano. Aindaka qalamun, tajibu naam indi qalamun. Kwa hiyo ukiendelea kuuliza utasema aindaka maktabatun, naam indi maktabatun, ndio ninayo library, ninayo maktaba. Aindaka kitabun, naam indi kitabun. Aindaka daftarun, naam indi daftarun, na kuendelea. Hati khamsata as'ilatin wa ajwibatin kalmithali alati, lete maswali matano na majibu matano kama mfano ufuatao. Aindaka qalamun, namna ya kuuliza sasa. Yani hapa kuna sentensi ambayo ni asking na kuna sentensi ambayo ni telling. Kuna sentensi ya kuuliza na sentensi ya kusema tu kwa kujibu. Aindaka qalamun, la ma indi qalamun. Hapa namna ya kukanusha. Kule juu ilikuwa namna ya kuthibitisha, hapa namna ya kukanusha. Aindaka qalamun, la ma indi qalamun. Aindaka kitabun, la ma indi kitabun. Aindaka daftarun, na'am, la ma indi daftarun. Aindaka darajatun, la ma indi daraja. Aindaka sayara, la ma indi sayara. Lazima unakanusha kwa la, alafu unakanusha mara ya pili kwa ma. La, alafu unaunga sentensi ya kukanusha ma indi kadha. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Baitun, baitun nyumba, baiti, baituka, baituhu, baituha. Haya tumeshayasoma huko nyuma namna ya kuegemeza mudhaf kwenye dhamiri ya mmoja au dhamiri ya wengi inategemea, lakini hapa naegemeza kwenye dhamiri ya mmoja tu. Baiti nyumba yangu, baituka nyumba yako, baituhu nyumba yake, baituha nyumba yake mwanamke. Lakini haya tuliyazungumza hapo nyuma tukiwa tukielezea kwamba dhamairul jarri, dhamiri zilizokaa mahala pa jari nalo zimekaa mahala pa mudhafun ilaihi. Kadhalika anasema zoezi namba 5, adhifi al-asma al-atiya, yafanyie mudhafu majina yafuatayo, ila almutakallimi walmukhatabi walghaibi walghaibati kama huwa muwaddahun fi almithal. Yafanyie mudhafu majina yafuatayo ila almutakallimi, mudhafu ilayhi wake iwe ni dhamiri mutakallim, walmukhatab mudhafu ilayhi wake pia ni mukhatab, ni mtu mwenye kusemeshwa mwenye kunenezwa, walghaib na mudhafu ilayhi wake iwe ni dhamiri ya third person, nafsi ya tatu ambaye hayupo mwanamume, walghaibati na nafsi ya tatu ambayo ya mwanamke ambayo hayupo, kama huwa muwadhahun fi mithali, kama ilivyowekwa wazi katika mfano. Qalamun, hadha qalami, hadha qalamuka, hadha qalamuhu, hadha qalamuha. Kitabun, kitabu hapa maneno yote iliyoandikwa hapa ni mudhaf, kwa hiyo nataka uegemeze kwenye mudhaf ilaihi ambayo ndio dhamiri. Namna ya kuegemeza amesema kitabun, hadha kitabi, nafsi ya kwanza hiyo. Hadha kitabuka, nafsi ya pili. Hadha kitabuhu, nafsi ya tatu ambayo ni mwanamume. Hadha kitabuha, nafsi ya tatu ambayo ni mwanamke. Sarirun, hadha sariri, hadha sariruka, hadha sariruhu, hadha sariruha. Ismun, hadha ismi, hadha ismuka, hadha ismuhu, hadha ismuha. Mindilun, hadha mindili, hadha mindiluka, hadha mindiluhu, hadha mindiluha. Ibnun, hadha ibni, hadha ibnuka, hadha ibnuhu, hadha ibnuha. Sayaratun, hadhihi, nabadilisha sio hadha tena kwa sababu ni sayara, musharun ilayhi ni muannath. Kwa hiyo hadhihi sayarati, hadhihi sayaratuka, hadhihi sayaratuhu, hadhihi sayaratuha. Miftahun, hadha miftahi, hadha miftahuka, hadha miftahuhu, hadha miftahuha. Yadun, hadhihi yadi, hadhihi yaduka, hadhihi yaduhu, hadhihi yaduha. Iqra, hapa zoezi namba 6 utasoma tu li, laka, lahu, laha, dhamairul jar zilizokaa mahala pa jari kwa kujarishwa na lamul jarri. Li ukhtun wahidatun, alaka akhun, la ma li akhun. Ukhti laha tiflun saghirun, zamili lahu akhun wa ukhtun.
Kwa hiyo utasema li ukhtun wahidatun, ninaye dada mmoja, na wala sio indi ukhtun wahida, la, li baada ya indi utasema li kwa hapo. Li ukhtun wahidatun, ninaye dada mmoja. Alaka akhun, je unaye kaka? La, hapana. Ma li akhun, sina kaka. Ukhti laha tiflun saghirun, dada yangu anaye mtoto mdogo wa kiume. Dada yangu anaye mtoto mdogo wa kiume. Zamili lahu akhun wa ukhtun, rafiki yangu anaye kaka na dada. Tambih, naqulu, tutasema katika lugha ya Kiarabu indi kitabun, ninacho kitabu. Wa naqul li akhun, tutasema kwa watu, tutasema ninaye kaka. La naqulu indi akhun, useme indi akhun. Indi kitabun, tutasema indi kitabun au li kitabun, sawa pia indi kitabun au li kitabun. Lakini kwa watu utasema tu li akhun, sio indi akhun, si sawa. Kwa hiyo chukua tambihi hiyo, indi kitabun na wala sio indi kitabun, unaqulu li akhun. Kwa hiyo kwenye kitabu unaweza ukasema indi kitabu, ninacho kitabu, na pia utasema li kitabu, namiliki kitabu. Lakini kwa binadamu, kwa watu utasema hii lugha moja tu, li akhun, na wala hutasema indi akhun. La naqulu indi akhun. Maa katika lugha ya Kiarabu ina maana ya dharfu makani, ni chombo kinachobeba eneo ambalo tukio linafanywa hapo. Maa dharfu makani mansubun ala dharfiyya, na inakuwa kwa fatha. Na inapokuja maa ni kama vile inapokuja inda. Inda inapokuja inakuwa ni mudhaf, na kinachokuja baada yake inakuwa mudhaf ilaihi majrurun bil mudhaf, kinajarishwa kwa kasra pale. Na maa ni hivyo hivyo kama utakavyoona hapa. Kharaja Hamidun maa Khalidin, ametoka Hamid pamoja na Khalid. Dhahaba at-tabibu ma'a al-muhandisi, ameondoka daktari pamoja na muhandisi. Angalia maa hapo ilipo ni mudhaf, na al-muhandisi mudhafun ilayhi majrurun bil mudhaf, imejarishwa kwa hiyo maa ambayo ni mudhaf. Jalasa al-mudarrisu ma'a al-mudiri, amekaa mwalimu pamoja na mudiri na director. Man ma'aka ya Aliyu, uko pamoja na nani ewe Ali? Man ma'aka ya Aliyu, uko pamoja na nani ewe Ali? Ma'i zamili, yu pamoja na mimi rafiki yangu. Aminatu ma'aha zawjuha, Amina yu pamoja na yeye mumewe. Zoezi namba 6. Kharaja abi min albaiti, ametoka baba yangu kutoka nyumbani. Man kharaja ma'ahu, ni nani ametoka pamoja na yeye? Kharaja ma'ahu ammi, ametoka pamoja na yeye ammi yangu, baba yangu mdogo. Baitun, baituka, baituhu, baituha, baiti. Abun, abuka, abuhu, abuha, abi. Akhun, akhuka, akhuhu, akhuha, akhi. Na haya maelezo yake tumeshayatoa kama utakuwa na kumbukumbu mzuri. Abi wa ummi fil baiti, baba yangu na mama yangu wapo nyumbani. Aina abuka ya Hamidu, yuko wapi baba yako ewe Hamid? Dhahaba ila suqi, amekwenda sokoni. Akhuka tabibun, je kaka yako ni daktari? La, hapana, huwa mudarrisun, yeye ni mwalimu. Zainabu fi Riyadhi, Zainab yupo katika nchi ya Riyadh. Akhuha fi Taifi, na kaka yake yupo Taif. Wa abuha fi Madinati al-Munawwara, na baba yake yupo katika Madina, yupo Madina yenye nuru, al-Madina an-Nabawiyya. Hadha at-tabibu abuhu wazirun wa akhuhu tajirun kabirun. Huyu daktari, huyu mwanafunzi baba yake ni waziri, kwa maana msaidizi wa kiongozi au msaidizi wa mfalme au msaidizi wa rais. Wa akhuhu tajirun kabirun, na kaka yake ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo hadha talibu, huyu mwanafunzi, abuhu wazirun, baba yake ni waziri. Waziri ni neno la Kiarabu na lina maana ya msaidizi. Wa akhuhu tajirun kabirun, na kaka yake ni mfanyabiashara mkubwa. Dhahaba akhi ila almadrasati wa dhahaba abi ila aljamia, ameondoka kaka yangu kwenda madrasa shule. Wa dhahaba abi ila aljamia, na ameondoka baba yangu kwenda chuo kikuu. Namba 9. Zoezi namba 9. Muhammadun, Khalidun, Hamidun, Abbasun, Mahmudun. Haya majina yameletwa hapa kwa maana ya kwamba yanakubali kuingiwa na tanwini kwa sababu ni majina ya Kiarabu, si ya Kipeshia, si majina ya Kiajemi. Kwa hiyo yamekubali kuingiwa na tanwini moja. Mbili, ni majina ambayo ya kiume, kwa hiyo yanakubali kuingiwa na tanwini. Na kama yanakubali kuingiwa na tanwini, yanapokaa mahala pa jari, jari itakuja kasra kama kawaida. Muhammadun, Khalidun, Hamidun, Abbasun, Mahmudun. Ila Muhammadin, ila Khalidin, ila Hamidin, ila Abbasin, ila Mahmudin. Min Muhammadin, min Khalidin, min Hamidin, min Abbasin, min Mahmud. Kwa hiyo yanakubali. Kinyume chake kuna majina hapo chini ambayo hayakubali kuingiwa na tanwini kwa sababu zifuatazo. Hamzatu, Talhatu, Usamatu, Muawiyatu, Ikrimatu. Haya ni majina ya kike.
Hayakubali kuingiwa na tanwini kwanza kwa sababu ni majina ya alam, majina maarufu, majina yaliyotangaa, ni proper name, proper noun. Hayakubali kuingiwa na tanwini kwa sababu ni majina yaliyotangaa. Lakini sababu ya pili ni sababu ya kuwa haya ni majina ya kike. Pamoja kuwa hawaitii majina hayo wanawake, ni majina ya kiume, lakini yana alama ya kike, nayo ni taa marbuta ambayo tumeshaisoma. Kila jina moja hapo haliingiwi na tanwini kwa sababu mbili. Moja ni kuwa ni alam, ni proper noun. Sababu ya pili ni kuwa ni jina ambalo ni la kike, ni muannath, at-ta'nith, al-alamiyatu ma'a at-ta'nith. Sababu zake ni mbili. Sababu ya kwanza al-alamiyya ni jina maarufu, jina lilotangaa. Sababu ya pili at-ta'nith. Kwa hiyo al-alamiyatu ma'a at-ta'nith. Kila jina moja hapo, Hamzatu, Talhatu, Usamatu, Muawiyatu, Ikrimatu, yote haya ni majina ambayo wanaitwa nayo wanaume, lakini yamekuwa na alama ya kike. Kwa hiyo hayataingiwa na tanwini kwa sababu hizo mbili. Iqra al-asma al-atiyata walbit awakhiraha, soma majina yafuatayo na idhibiti misho yake. Khalidun, Hamzatu, Ammarun, Anasun, Muawiyatu, Hamidun, Usamatu, Ikrimatu. Khalidun, Hamzatu, Ammarun, Anasun, Muawiyatu, Hamidun, Usamatu, Ikrimatu. Abbasun, Muhammadun, Talhatu. Abbasun, Muhammadun, Talhatu. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Azamil, rafiki. Lakini zamili hapa ni maana ya rafiki yule ambaye mnashirikiana naye katika kazi, katika nafasi, katika cheo, tofauti na as-sadiq. Kuna tofauti baina ya zamil na as-sadiq. Sadiq rafiki, kwa mfano si kila unayesoma naye atakuwa ni rafiki yako, yani atakuwa ni sadiq wako, bali atakuwa ni zamil tu, mnashirikiana katika jambo fulani au katika kazi fulani, kwa hiyo anakuwa ni zamil. Ama as-sadiq, as-sadiq ni yule mwandani wako, yule rafiki yako wa ndani kabisa, ndio anaitwa zamil, anaitwa as-sadiq. Az-zamil, az-zawju, mume, na mara nyingine inawezekana ikawa ni mke, inategemea katika lugha ya Kiarabu. Wahidun, mmoja, fatan, kijana, maa, pamoja, atifl, mtoto mdogo wa kiume, alkuwaitu, Kuwaiti, allughatu, lugha. Azauju ni neno la Kiarabu na lina maana ya moja ya maana mbili. Inawezekana ikawa maana ya azauju kwa maana ya mume, na inawezekana ikawa na maana ya azauju kwa maana ya mke. Lakini katika elimu ya sheria ya mirathi huwa wanatenganisha, wanaweka taa pale kujulisha kwamba huyu ni mwanamke anapata kiasi kadhaa, azaujatu. Lakini katika lugha ya Qur'ani imekuja hivyo hivyo azauju, azauju na jamaa yake al-azwaju au azawjatu kama ni wanawake. Kwa hiyo azauju. Na katika lugha ya Kiarabu azauju inakuwa na maana yani kitu kama vile mbea, yani kuwa vitu viwili viwili. Huyu kwa mfano, kama kuna viatu, kiatu hakivaliwi isipokuwa lazima viwe viwili. Kwa hiyo unasema hadha zawjuhu hadha, kiatu hiki mwenziwe ni huyu, au hadhihi zawjuhu hadhi, kwa kiatu hiki mwenziwe ni huyu. Au una kiatu kimoja unatafuta kingine, unasema aina zawjuha, yuko wapi mwenzie? Aina zawju. Kwa hiyo zawju maana yake ni vitu viwili viwili, kama Allah Jalla wa Ala alivyozungumza ndani ya Qur'an katika kuelezea maana ya azawj au azawjain au azwaj au azawjat. Tayib, barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khaira.